Ni kwa mara nyingine tena tunaenda kukutana shambani, na leo pia tuko shambani, na kawaida yetu sisi Kuku Village ni kuongelea kuhusiana na habari na matatizo pamoja na changamoto zozote zinaweza kuwakuta kuku. Unaweza kuwafuga kuku wako, wataweza kukua vizuri kwa kufuata kanuni bora za ufugaji ambazo sisi tunaweza kukuelezea na kuweza kukuelekeza. Nisije nikasahau kujitambulisha, naitwa Mr. Malima, ni mtaalamu wa masuala ya ufugaji wa kuku, na leo uko nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa hiyo usiondoke. Karibu. Kwa lolote kuhusiana na habari ya kuku wa mwendokasi, hebu tupigie 0744674406 au 0621063255. Karibu Kuku Village. Kabla sijaendelea somo letu la leo, tafadhali ni kuombe na kuomba subscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi ambavyo tutakapokuwa tumeviweka kwa wakati. Leo naenda kuzungumzia kuhusiana na tatizo la kuku kudonoana. Tukisema kuku kudonoana tunamaanisha kwamba yaweza kuwa ni vifaranga au yaweza kuwa hata makinda au kuku wakubwa wanaweza kuwa na changamoto hii hapo. Sasa nitataka kuzungumzia sababu ambazo ni za msingi kama tatu au nne hivi ambazo zimekuwa zikipelekea shida kama hii hapo kuweza kutokea. Na changamoto ya kwanza ni changamoto ambayo mara nyingi sana imekuwa ikiitwa ni stress. Na stress hii nitaenda kuzungumzia vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea kuku akapata stress akawa na changamoto ya kuweza kudonoana. Ukiliacha hilo, changamoto ya nyingine inaweza kuwa pia ni upungufu wa madini katika mwili wake huyo kuku ambayo inamfanya aweze kudonoana. Lakini pia inaweza pia kuwa ni tabia, na tabia hiyo nitaweza kuelezea kwamba tabia inaweza kuwaje na kwa nini inakuwa hivyo hiyo tabia. Kwa kwanza, hebu nianze na changamoto ambayo ni ya tabia. Tabia, kuna baadhi ya kuku ambao wamekuwa wakiwa na shida, wamekuwa wakirithi vinasaba vya ukorofi. Kwa hiyo katika ukorofi wao wamekuwa wanarithishana kati ya kizazi na kizazi, ambacho kimekuwa kina tabia kupenda kupigana, kupenda kudonoana na kupenda kuumizana. Hiyo ni tabia ambayo tunaweza kuiongelea. Tukiliacha hilo, kuku kuanza kutengeneza tabia ya kudonoana. Lakini hapo hapo katika madini ya chuma tunaweza kuongelea pia, wakati mwingine pia inategemeana pia na aina ya chakula ambacho umekuwa ukiwalisha kuku wako. Kwa mfano, kuna watu wengine wamekuwa wana formula zao zimekuwa zikichanganya pamoja na damu. Sasa shida ambayo mara nyingi sana ambayo nimeshawahi kuiona na iliyosababisha mara nyingi pia hata katika formula zetu sisi Kuku Village tuache kutumia damu, wakati mwingine wale kuku wakikosa ile damu katika kile chakula huwa wana tabia ya kudonoana. Kwa hiyo kile kitendo cha kudonoana, wakiweza kumdonoa mmoja wakasikia ile ladha ya damu, basi hiyo inawapelekea wanakuwa na tabia kuweza kudonoana, na mwisho wa siku unakuta changamoto hiyo inakuwa ni kubwa sana, kuku wanadonoana, wanauana na vitu kama hivyo. Ukiacha hila hapo, sababu ya stress, nafikiri mara nyingi sana hii sababu ya stress ndio imekuwa ikisababisha kuku wengi sana kuweza kudonoana, na sababu ya stress imekuwa ikipelekea vifaranga. Unaweza kushangaa vifaranga wa wiki wana tabia ya kudonoana, unaweza kushangaa kuku wakubwa miezi miwili mitatu wana tabia ya kudonoana, unaweza kushangaa kuku wakubwa wana tabia ya kudonoana. Stress hii inasababishwa na vitu ambavyo inategemeana wale mazingira ambayo yanaweza kawa inategemeana na mazingira ambayo inaweza kawa wale kuku wapo. Kwa mfano, mwanga ukiwa mkali katika sehemu fulani ambapo wanapoishi, labda sehemu vifaranga, huwa kunakuwa kuna kitu kinachoitwa stress. Kwa stress maana yake inawapelekea wale kuku wawe wanadonoana. Ukiacha swala la stress, wakati mwingine stress hii hapa inaweza kuwa imechangiwa na mazingira fulani. Kwa mfano, nafikiri unamuona huyu hapa kuku. Huyu kuku alikuwa yuko na wenzake katika banda husika. Sasa katika hilo banda changamoto iliweza kutokea mpaka huyu akaweza kudonolewa hivi. Hawa kuku walicheleweshewa maji, maana yake walipewa chakula alafu hawakupewa maji. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kitendo cha kutokuwapa maji kwa muda mrefu kilisababisha wale kuku wakapata stress. Kwa hiyo walivyopata stress wakaanza kudonoana, mwisho wa siku ndo akaja akapelekea shida kama hii hapa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinasababishwa na stress ni wakati mwingine kuku wale jinsi walivyowekwa, kwa maana kwamba kuku wakiwa katika eneo dogo lakini wapo kuku wengi huwa wanapata stress. Kwa hiyo wakiwa na stress huwa wana tabia pia ya kuweza kudonoana na kuweza kuumizana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikipelekea changamoto ya kuku au vifaranga kuweza kudonoana. Bila shaka kwa haraka haraka nimeweza kukuelezea Sababu ambazo zimekuwa zikipelekea changamoto kama hii hapo. Naamini kama una shida kama hii hapo katika mabanda yako, basi weza kushughulikia hivyo vitu ambavyo nimeweza kukuambia, itaweza kukusaidia na kuweza kuondoa shida hii hapo. Sasa hebu niweze kukuambia ni namna gani ya kuweza kutatua changamoto kama hii hapo imeshaweza kutokea katika banda lako. Kuna wakati mwingine mtu anasema kwamba nimeona wana shida kama hii hapa, nilichokifanya mimi ni kuwakata midomo wote. Wakati mwingine kama kukata midomo unafikiri ni solution, inaweza kuwa ni solution ya muda mfupi, kwa maana kwamba yule kuku atapata maumivu lakini tabia ile itaendelea, kwa sababu unakuwa wewe mfugaji hiyo tabia haujaweza kuiondoa yote katika shamba lako. Kwa mfano jitahidi sana, kwa mfano kama kuku kama huyu hapa nilivyokuambia hiyo shida, maanake jitahidi kuwapatia kuku maji kwa wakati, chakula kwa wakati. Kama kuku wamekaa wamesongamana, basi jitahidi kutengeneza mabanda mengi zaidi, weke kuku wachache wachache waweze kuwa na uhuru wa kuweza kuenjoy maisha yao, kwa maana katika mazingira hayo kuweze kuwa na mabembea, kuweze kuwa na vyombo vya kutosha, kuweze kuwepo na maji ya kutosha, ili kuweza kuepuka changamoto kama hii hapo. Ukiacha hilo, kuna changamoto ambayo mara nyingi sana imeweza kuwa kupatikana kwa vifaranga. Unaweza kukuta vifaranga ni wa wiki moja, vifaranga ni wa wiki mbili, lakini wana tabia kudonoana. Wale vifaranga yaweza kuwa tabia ambayo ilianzishwa na kifaranga mmoja akaweza kuambukiza wengine. Kwa jinsi ya kutatua changamoto hii hapo, unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuwapatia chakula chenye virutubisho vyote, kuweza kuhakikisha kuku au vifaranga hao wanapata joto la kutosha, hakikisha vifaranga hao wanakaa katika mazingira ambayo wanakuwa hawajabanana. Wakati mwingine ukiona kama shida yapo inaendelea, basi nikupe siri moja, unachotakiwa ni kubadilisha taa. Yaweza kuwa taa ni taa yenye mwanga mkali ikaweza kusababisha shida kama hizo hapo, lakini kama sio mwanga mkali, basi jitahidi kubadilisha taa. Jaribu kutafuta taa ambazo zinakuwa zina mwanga wa bluu au taa yenye mwanga mwekundu. Taa yenye mwanga mwekundu au mwanga wa bluu, chakula kitaonekana ni cheupe watakila, maji yataonekana ni yale yale watakunywa, lakini wao watashindwa kutofautisha rangi ya damu na rangi ya vitu vingine, kwa sababu vyote vitakuwa vinafanana. Kwa hiyo hata akisema anamdonoa, hata una utofauti na hata kuwa na ile hali ya udadisi kwamba mbona nimeona rangi nyekundu hii hapa. Kwa sababu kitu kingine ambacho naweza kukukumbusha, kuku huwa wanavutiwa sana na vitu ambavyo mara nyingi sana huwa ni vyekundu. Ndio maana hata kuku akiweza kudonolewa, kikionekana tu ile damu, basi huwa wanapenda kuendelea kudonoa zaidi, kwa sababu damu inakuwa inawavutia. Ndio maana hata ukija ukaangalia mara nyingi sana drinker feeders huwa zinakuwa zina rangi nyekundu. Hiyo huwa ina attract macho ya kuku katika kuona. Kwa hiyo ukiweka taa nyekundu au ukiweka taa ya blue, vitu vyote mle ndani 90% vitakuwa ni vina rangi moja. Kwa hiyo hata kama akimdonoa mwenzake, hata kama ikitoka damu, damu ile hapa itaonekana ni nyeusi, haitaonekana nyekundu. Basi hiyo shida haitaweza kuendelea. Sasa usipotatua hizo changamoto kwa wakati, utajikuta unapata changamoto ya kuku kuuana kila siku. Utasema jamani, kuku wangu wanadonoana, mwingine anasemaga mpaka kuku wangu wamegeuka mazombi, wanakunywa damu, mazombi wanakulana wao kwa wao. Ukiona shida kama hii hapo, lazima utafute chanzo ni nini na uweze kuitatua kwa mapema zaidi kabla haijageuka ikawa ni tabia ambao wanaambukizana wao kwa wao. Kwa mfano, naweza kukuonesha kuku huyu hapa ameweza kudonolewa na wenzake mpaka ikafikia pointi wakatoboa tundu. Nafikiri unaliona. Ikitokea shida kama hii hapa mpaka akafikia pointi ya kutoboa tundu, basi ujue kuku huyo hataweza kuishi na atakufa, kwa sababu hewa ikiingia ndani ya tumbo la kuku huwa anaondoka. Kwa hiyo mfano mzuri ni huyu bwana, unamuona, si mwenzetu tena, ameshakufa. Na sababu iliyopelekea huyu kufa, nafikiri unaiona, wenzake walimdonoa, hakukuwa na namna ya kuweza kuitambua hiyo hali kwa mapema na kuweza kuiondoa, basi huyu kuku hakuweza kuondolewa, ikafikia pointi wakaendelea kudonoa na kudonoa na kudonoa na kudonoa, nafikiri unapaona, na kudonoa na kudonoa na kudonoa, ikafikia pointi wakatoboa tundu. Walivyotoboa tu tundu lazima afe. Kwa hiyo ikifikia pointi kwamba kuku amedonolewa mpaka tundu likatoboka, lazima afe. Na mara nyingi sana kuku wamekuwa na tabia ya kudonoa zile sehemu ambazo ziko wazi zinaonekana, na hizo sehemu zikitoa tu damu basi wanaendelea kudonoana. Akipita kushoto wanadonoa, akipita kulia wanadonoa, akikatisha huko wanadonoa, mpaka itafikia pointi Watadonoa mpaka wataweza kumtoboa. Wakimtoboa lazima afe. Na mara nyingine pia jinsi anavolia yule kuku huwa analia ka sauti fulani ya kiunyonge. Kale ka sauti huwa kama vile ka alert, huwa kana alert wengine waliopo katika eneo husika. Kwa hiyo mara nyingi kuku ana tabia hiyo, akigongwa na wa kwanza akilia kile kisauti, mwingine anasikia kuna mwingine amekuja hapa naye anadonoa tena. Hivyo hivyo kila anapokwenda akilia ile sauti wanadonoa, akilia ile sauti wanadonoa, akilia ile sauti wanadonoa. Mwisho wa siku atadonolewa na kuku wote, itafikia pointi ni lazima watamtoboa. Wakimtoboa ndo shida inakuwa kama hii hapa. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo nimeweza kukuelezea jinsi ya kuweza kutatua changamoto hii hapo. Kama ni kuku wakubwa, basi jitahidi uweze kuwatenga, mimi wawe chache wachache wasibanane, ikaweza kupelekea wakaweza kuuana, kudonoana mpaka kuuana kwa sababu ya stress. Wakati mwingine pia unaweza kufunga vitu kama bembea ambavyo vitawakipa waweze kuwa busy pia, kama unawezekana. Kama kuku wako ni jamii ya chotara, weka basi chakula cha kutosha ambacho kitawafanya waweze kula na kutokuconcentrate katika kupigana. Lakini pia kama kuku wako ni chotara, kwa sababu chotara wana tabia na wana sifa ya kula sana, unaweza ukawapatia chakula mara ya kwanza, kikisha kile chakula ambacho kinaweza kutakiwa kupewa kwa mujibu wa formula, unaweza weka hata pumba tupu au kaweka hata majani, ikawa keep tu wale kuku busy kiasi kwamba wakashindwa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya kuumizana. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu kama hivyo hapo. Kama ni vifaranga wa wiki moja, wa wiki mbili, wiki tatu, kama wana tabia hii hapo, basi ondoa mwanga mkali, kwa sababu mwanga mkali pia inaweza kapelekea shida hii hapo. Ondoa mwanga mkali, weka mwanga hafifu. Kama sio mwanga hafifu, basi badilisha taa kabisa, weka taa nyekundu, weka taa kijani au weka taa blue, kwa maana kwamba itabadilisha yale mazingira yote yatakuwa na rangi moja, hiyo shida itaweza kupotea. Na kama utashindwa kufanya hivyo, basi kwa vifaranga wadogo unaweza ile taa badala ya kuipandisha juu sana ukaishusha chini kiasi, ukaishusha chini level za zile feeders na pamoja na drinkers zikiwa chini kabisa, ule mwanga ukaweza tu kuwawezesha wao kukiona chakula na kuweza kula, lakini si mwanga mkali wa kumulika mpaka na kwenye kuta pembeni, hapana. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia kuweza kutatua changamoto kama hizo hapo. Basi kama umeelewa somo hili hapa, na kama una swali lolote, na kama kuna kitu ambacho nimeweza kukiongelea kwa nusu nusu na haujaelewa, au nimeweza kuongea lakini hujaelewa kabisa, au nimeongea lakini bado kuna maswali mengi ambayo unaweza kuuliza kuhusiana na mada ya vifaranga, kuku wakubwa au makinda kudonoana, unaweza kaandika hapo chini nasi tutaweza kukujibu kwa wakati. Kwa hiyo ulikuwa nami mtaalamu wako Malima kutoka Kuku Village. Pia usisahau kusubscribe channel yetu Kuku Village, ambapo utaweza kupata masomo mengi sana ambayo yatakusaidia katika safari yako ya ufugaji wa kuku. Kumbuka, ufugaji wa kuku ni ajira. Kumbuka, ufugaji wa kuku ndio habari ya mjini. Karibu Kuku Village, asante na tutaonana wakati mwingine. Ciao.